Tumemwona pia Sadio Kanouté ni moja kati ya wachezaji ambao wametakata. Wapo wengi kiujumla jana kila mchezaji wa Simba alitakata kwa aina yake. Lakini Sadio Kanouté tunafahamu pia aliweza kupata kadi ya njano. Lakini bado hakukata tamaa staili yake ya uchezaji na akaweza pia kuhakikisha anamaliza game. Pablo Martin aliamini nini kutoka kwa Kanouté?
Sadio Kanouté ni mchezaji wa kimataifa, amekuja Simba kuitumikia nembo ya Simba. Ina maana kwamba Pablo alivyomuona Simba, alivyomuona Kanouté ndani ya Simba, alijua kwamba huyu ni box to box, anajua kutanua uwanja. Simbezi ana makosa ya kibinadamu, lakini ana umakini mkubwa pindi anapokuwa na kadi ya njano. Tazama, baada ya kadi ya njano aliendelea kuwa na mchezo wake, hakubadili kwa kuwa alihofia na kadi ya njano. Alianza kutuinua, alianza kutuinua. Mwisho wa siku yale uliyaona mwenyewe. Simba ana baya, Simba ana baya.
Jamaa anakuambia Simba ana baya na anakuambia licha kwamba Kanouté alionekana kuwa na kadi ya njano lakini bado alitulia na kaendelea kufanya kile ambacho timu ama uongozi uliweza kumwagiza. Nazungumza na mshikaji japo kuwa sijafahamu jina lako mzee.
Oh, Ofisa Kimbe, Ofisa Kimbe. Naam.
Ofisa Kimbe, tuliingia uwanjani jana kweli?
Naam. Ah, mapema. Ah, niliondoka saa 2. Nimeondoka saa 2 baada ya funga tu, ni baada ya tarawih, nikaona bora niende zangu Runyasi nikatulie. Sina shida.
Swali la kichokozi, ni mchezaji gani jana wa Simba alikuboa?
Ah, Simba ana baya babu. Simba ana baya. Simba ana baya. Ila Morrison tu kipindi cha kwanza alicheza ubinafsi. Kwa kidogo kama moyo aliukwaza, ila baadaye akaonesha ukubwa. Nini maana ya klabu kubwa?
Man of the match, nakupa nafasi umchague kati ya Morrison, Enoch Inonga, Sadio Kanouté, Jonas Gerard Mkude.
Yeah. Naam. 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 Namchagua Sadio Kanouté.
Sadio?
Kanouté.
Au sio?
Naam.
Alikuchafua sana.
Sana.
Naomba neno la mwisho tumalize.
Huwa mara nyingi ukiwa mpenzi wa soka penda kuangalia mpira kwa upande wa tatu, usipende kutazama mpira kama ni kitu ambacho ukielewi. Ujue mpira ni sayansi ya watu sasa hivi ambayo inaonekana kwa jamii, kila mtu anatazama wapi alipoteleza, wapi alipokosea. Simba kikubwa alikuwa anahitaji kwa muda ule ni kwamba michuano ya kimataifa. Kwamba michuano ya kimataifa nicheze vipi ili niweze kuwini michuano ya kimataifa. Alitusiwa na chama, alitusiwa na wanasoka, twende Runyasi, tukajaa Runyasi. Tunaamini tupo katika ligi yetu. Ligi yetu bado mbichi, tukutane finali FA, tukutane mwezi wa 6, mwezi wa 5 ligi inapoisha.
Mimi niseme nikushukuru bwana.
Pamoja.
Au sio?
Talent TV.
Waambie
Subscribe, share, comment.
Ngoja waambie kabisa wafanye nini?
Wa subscribe, share, comment.
Au sio? Au sio?
Naam, Ofisa Kimbe hapa Simba baya.
Bwana Ofisa Kimbe tulikuwa naye leo kupitia Talent Online TV na tupo Ukonga Relini, moja kati ya wadau wa Simba ambao pia amezungumza vitu vingi sana.
Yeah.
Kati ya yale mengi ambayo anayo, nadhani haya ni machache tu, na tutamtembelea siku nyingine atazungumza mengi sana.
Usijali.
Au vipi?
Usijali, pita tarehe 10.
Au sio?
Pita tarehe 10.
Utapata kitu.
Naenda Tanga. Naenda Tanga.
Asante.